Asante sana. Acha tumsifu Kristo, acha tumshukuru, maana ni kwa neema yake ndio maana tupo, ni kwa uwezo wake ndio maana tupo, ni kwa nguvu zake ndio maana tunatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mwanzo pale tuliposomewa ile sura ya 8 mstari wa 6 hadi 12. Msimamizi alisoma mstari wa 6 hadi wa 8, lakini sisi tutafika hadi mstari wa 12. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu alifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa, akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelichuma. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asirudie tena kamwe. Amen. Asante Yesu, tuko mbele zako, tunashukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kulitafakari neno lako. Mimi sijui chochote, lakini namtegemea yule Roho Mtakatifu aliyetuachia mwalimu mkuu apate kutufundisha. Mimi niwe mnenaji tu na mwalimu au Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa sababu utatenda yote na baraka zako zitakuwa juu yetu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Wiki iliyopita tulitangaziwa kwamba mwalimu wa leo atakuwa mchungaji Mboko Mirua, lakini nilipofika pale jana jioni tulipata taarifa kwamba anaugua, ni mgonjwa. Kwa hiyo ikabidi nipate nafasi hii kufundisha kwa siku ya leo. Na waliponipa taarifa ya kufundisha, nilipata taarifa mida ya jioni, saa za usiku usiku, nikashindwa niandae nini, chakula gani ambacho kitalisha kondoo za Bwana kwa siku ya leo. Nikajaribu kuangalia angalia leo asubuhi, ikanichukua muda hata nikachelewa kufika mapema hapa kanisani, na kuna baadhi ya vitu ambavyo nilisahau nyumbani, kama vile ile miebe yangu nyingi nilitaka ya kumsifu Bwana, niliyasahau kabisa nyumbani kwa pirika pirika ya kuandaa neno. Basi Bwana ni tajiri, alinipa neno ile ambalo tumelisoma kwa siku ya leo, na neno letu litahusu juu ya asili mbili tofauti ndani ya kanisa. Asili mbili tofauti ndani ya kanisa. Ukisoma kitabu Ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hapo tunaona anguko la mwanadamu kuingia dhambini na kukokota hukumu ya Mungu. Asili ya Mungu, yeye ni mtakatifu, hachangamani na dhambi. Ukifanya dhambi lazima alete hukumu. Na kwa sababu watu walianguka dhambini, Mungu alitoa hukumu ya kuleta gharika. Na kwa hiyo gharika iliangamiza viumbe vyote vyenye uhai. Hiyo gharika iliangamiza viumbe vyote vyenye uhai isipokuwa Nuhu na mke wake na watoto wake watatu na welekazi watatu, yaani watu wanane tu ndio walinusurika na hukumu ya Mungu. Bwana atuhurumie sana. Mungu si wa mchezo. Mungu si wa kucheza cheza naye, hapana, si wa kuzoea aseme nafanyaka fanyaka hivi tu. Anakuangalia siku yako ipo, kwa sababu kile kitabu cha Warumi ile sura ya 6 mstari wa 23 nasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Unapotenda dhambi ujue kwamba hukumu iko mlangoni. Kwa hiyo watu waliangamia na gharika kipindi cha Nuhu. Dunia yote ilifunikwa na maji muda wa siku 40 mchana na usiku, hata viumbe vyote vikaangamia, isipokuwa tu wale watu wanane ndio waliokoka. Na katika kipindi cha kusubiri kwa Nuhu ndani ya safina, Nuhu alitaka kujua ni lini Mungu ataleta mwisho wa hukumu na kuanza tena maisha mapya. Na kwa kusubiri huko, Nuhu alituma viumbe viwili aina ya ndege, moja kunguru na njiwa, ili waende watazame ikiwa bado hukumu ya Mungu inaendelea au imeisha, na waanze maisha mapya. Wa kwanza kutumwa ni kunguru. Kunguru alitumwa, lakini Biblia inasema kwamba alienda huko na huko, wala hakurudi kwa Nuhu kutoa taarifa. Biblia inatuambia kwamba kunguru alienda huko na huko, wala hakurudi kwa Nuhu kutoa taarifa. Kisha baada ya kuona kunguru hakurudi, Nuhu alituma njiwa. Biblia imetuambia kwamba njiwa alipoenda hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, naye Nuhu akanyosha mkono wake akamtwaa na kumuingiza safinani.